Idha matu jaahumul khawfu wal adhabu hum summun, wao ni viziwi. Kwa sura hiyo sasa hawa wanafiki wao ni viziwi anil haqi, hawaisikii haki. Fala yasmaunahu samaa qabulin, hawaisikii haki kusikia kwa kuikubali. Wanaisikia kaswali tufanye lakini wanaisikia hawaisikii kwa kusikia kwa kuikubali. Bukumun, mabubu, wao ni mabubu, mabubu, wao ni mabubu. Harusun anil khair, ni mabubu kuepukana na khairi. Fala yakuluna, hawaisemi. Ndio mnafiki lazima awe hivyo, yani ile ule ukweli anasema uongo. Sio takuwa umwambie kwamba wewe mwenzako sio sawa sawa, sema sawa sawa kabisa, umefanya vizuri sana. Anapindisha lile la kweli, halisemi, anasema usichokuwa sawa sawa. Fala yakulunahu, hawausemi huo ukweli, hiyo khairi hawaisemi. Umyun, viziwi. Sasa sifa ya mwisho ni viziwi. Umyun ani tariqil huda, ni viziwi kuepukana na njia ya uongofu. Fala ya umyun ni vipofu, sio viziwi. Umyun ni vipofu an tariqil huda, kuepukana na njia ya uongofu. Fala yaraunahu, hawaioni, kwa sababu hiyo hawaioni. Fahum la yarjiuna ani dhalala, kwa sababu hiyo wao hawarudi kuepukana na upotevu, wataendelea kuendelea na nini? Na upotevu wao. Fahum, basi wao, la yarjiuna ani dhalalati, hawarudi kuepukana na upotevu wao. Ai maana lifaqidi hadhihi alidrakati thalatha, kwa kukosa vitambuzi hivi vitatu. Lifaqidi hadhihi alidrakati thalatha, kwa kukosa vitambuzi hivi vitatu. Min kulubihim, katika nyoyo zao. Kwa sababu ni nani? Mabubu, viziwi, mabubu, vipofu. Kwa hiyo hawawezi kufahamu, la yarjiuna, kwa hiyo hawawezi kurejea katika sura ya sawasawa, kwa sababu washapoteza kila kitu. Hata ukisema mawaidha hapo tena ndio ushasema mawaidha mpaka umechoka, hayawezi kusaidia tena, kwa sababu ndio mtu mwenyewe hawezi kusikia. Tulinde na sura hiyo hakika ya Allahu Ta'ala almunafiqina, amewasifu Mwenyezi Mungu wanafiki kwa sifa mbalimbali na zote mbali. Ni hiyo, kuna alkadhibu, alkhidaa, almakru, as-safaha, as-istihza, ifsad, aljahl, dhalala, sukhuria. Zote hizo ni sifa za mnafiki, za wanafiki. Kwa hiyo mnafiki ana mambo mengi hakika. Nafikiri panatosha hapo, siende nayo sana sababu inaanza jambo jipya. Au kasayibin minas sama, au mathaluhum kasayibin ay ka ashabi matarin, ni kama mvua kutoka mbinguni. Mfano mwingine wa hao wanafiki. Kwa hiyo tuache, taendelea nayo darasa ya kesho inshallah. Panatosha hapa ala sabili ya kifaya.
Huna wa hadha, assalamu alaikum wal afwa.
Dhamira muraatan bimaana alladhi, hapa sijaelewa
Alladhi ni mufrad, lakini maana yake kwa hiyo alif na lam ina maana istighraqi al-jam, ina maana ya jamu. Ndio maana akasema kwa maana unaweza ukasema kwa muktadha huo unaweza ukasema mathaluhum kamathali alladhi, ni kama mfano wa wale ambao, ili uipate ile dhamiri kule dhahaba Allahu binuri.
wala kama
Sawa, ndio hiyo kinga maana ya alladhi, sio ifrad, ni maana ya jamu. Umeelewa
hizi fiili hapa mbona zimekuja kwa njia ya mufrad?
hivi?
Kama alladhi istawqad, kama ingekuwa ni muraatu bimaana alladhi, lakini sema alladhi istawqad na.
Ni mufrad, kuja kwa mufrad, lakini maana yake sio tamko. Tamko ni mufrad, maana ya jamu. Tamko ni mufrad. Kama sasa sana kusema kaumu, kaumu ni ismu mufrad, lakini lenye maana ni au nas mufrad, lakini kwa maana jamu. Katika lugha hiyo ni kwa ni kawaida.
إحساننا مساوي وصدقنا دعاوي نراعي الخلائق والنور نافي. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا صرفنا ما مضى وأشرفنا، فتب علينا توبة تغسل لكل أوبة، واستر العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان، وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة، والمسلمين أجمع يا رب فاسمع، وارفع وجود منا بانتساب منا للمصطفى الرسول أعظم كل سول. صلى وسلم ربي عليه عبد الحب وآله وصحبه ولا وجه السول. والحمد لله من الخير والثناء. ربنا انفعنا بما علمتنا.